Mtazamaji wa Manara TV, leo tumetembelea Wasafi hapa. Nimekuja kuzungumza na Ricardo Momo, mzee wa Zandani kabisa, kuhusiana na kile ambacho kimezidi kuteka anga la kimichezo. Naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni Amani Ndimbo. Ricardo Momo, hatimaye tumekutana.
Niambie. Kwa kweli. Mara ngapi? Mara pili au mara tatu?
Hii kama mara ya pili tunairisha.
Sasa umezidi kuwa pole pole sasa.
Vipi lakini?
Mambo sio mabaya. Ulompata usimwache.
Niko single ndugu yako.
Labda naongopea. Sio namna hii, sio single.
Au sio? Tuzungumze michezo Ricardo Momo. Kwanza tukianza na Young Africans, imekuwa ni klabu ambayo ina furaha kweli kweli kuanzia kwenye uongozi mpaka kwa mashabiki. Unafikiri pengine ni ubora ama mwenendo wa timu?
Ndio huo ubora, lakini ubora zaidi ukiona klabu ya Tanzania inasimama vizuri, basi ubora unaanzia kwenye management, kwenye uongozi. Uongozi wao upo imara zaidi. Hata ukiangalia unaona kabisa kwamba hii ni klabu ambayo inaongozwa vizuri. Kwa sababu imara wa uongozi wao ndio maana hawakosei pia kwenye sajili zao uwanjani. Ndio maana timu yao inakuwa bora zaidi. Sababu angalia mfano msimu ulioisha kaondoka Mayele, kaondoka Bangala, kaondoka Juma Shabani, kaondoka kocha mkuu Nabi. Na sio Nabi tu, benchi zima la ufundi la Nabi lote likaondoka kiasi ambacho unaweza kusema doh, kwa Yanga inaanza upya. Lakini kwa bahati nzuri hawakuanza upya. Wameendelea pale Nabi alipoishia. Hiyo maana yake ina maana kwamba inaonyesha Yanga kuna proper management ambayo ipo nyuma ukiachana na benchi la ufundi na wachezaji. Kwa hiyo ile management ndio inafanya muendelezo wa haya ambayo unayoyaona. Ndio maana furaha imekuwa kubwa kwa upande wao. Kwa hiyo mashabiki wanatakiwa wawe na amani. Hata aondoke nani kwenye klabu yao, watambue tu kwamba kuna watu wapo. Wakisikia hao watu ndio wanaondoka ndio wawe na mashaka. Sio kuondoka kwa mchezaji ama kocha.
Kocha. Sawa sawa. Kwa sasa hivi mwenendo wa timu ya Yanga ulivyo, kuna asilimia zozote labda pengine kutokana na ligi ilivyo, kuna timu yote unahisi pengine itakwenda kupindua msimamo wa ligi wa sasa?
Mpaka sasa hivi Yanga ana nafasi kubwa kwa sababu ingekuwa ligi za wenzetu, hata kama wenzetu pia, lakini ukitazama namna Yanga ambavyo timu yake ilivyo, unafananisha mfano na Ulaya kama labda ilivyo Manchester City au labda walivyo Arsenal, ukienda kule Ujerumani Bayer Leverkusen, ukienda Spain Real Madrid, ukija wapi kwingine Ufaransa PSG. Yani wana ubora, yani ukifuata zile ranki za kiligi zile, yani Yanga kwa hapa Tanzania ana ubora kama hivyo vilabu unavyoviona mfano wake. Kwa maana timu ikishakuwa bora kupoteza nafasi ambayo alikuwa nayo ni aghlab sana. Mfano hai Yanga anaongoza ligi kwa tofauti ya pointi 9 na Simba, 8 na Azam FC, si ndio? Ukiangalia mechi zimebaki chache, yani huko tunapokwenda ndio karibu zaidi kwenda kwa bingwa huko walipotoka.
Walipotoka sasa hivi.
Wameweza ku maintain huko mpaka kufika hapa na pointi yani zimezidi kuongezeka. Maana yake kwamba wamebakia kwenye hatua ndogo sana. Hatua iliyobakia ni hatua ambayo inatia hamasa. Kwanza, kwa faida ya kwanza, wakishinda mechi moja wanapunguza idadi ya mechi kutangazwa mabingwa, na wale ambao wanacheza wapinzani wao sasa wanatakiwa wasipoteze kwa wakati huu. Ikitokea labda amedraw Azam au amedraw Simba au kafungwa Simba au kafungwa Azam, manake pia inarahisishia Yanga bila kucheza kuwa karibu zaidi na nini? Na ubingwa. Kwa na ukiangalia uimara wa Yanga jinsi walivyo, kuwaona kupoteza mechi tatu mfululizo ama mbili mfululizo ni kitu kigumu. Kwa huenda akapoteza, basi huenda labda moja, kama vile kupoteza na Azam, kapoteza moja, baada hapo akachukua take time kuja kutoa sare na nani na JKT, tumeona hapo. Ka maintain ushindi mpaka kaja kutoka sare na nani? Na JKT. Si ndio? Kwa hiyo kuitazamia Yanga katika hizi pointi 9 kwa Simba, pointi 8 kwa Azam. Kuja hapa atakiwa apoteze michezo mingapi? Apoteze labda game takriban 3. Si ndio? Ama 3 apoteze, afungo zote. Si ndio? Au kama sare ya sare zote ili asiweze kuwa bingwa. Ni kitu kigumu. Na ndio maana ukiangalia Azam wamejipanga kwa msimu ujao, wanaanza kujipanga kwa ajili ya msimu ujao.
Ujao.
Ndio wasajili zao mapema wamefanyaje? Wamesajili.
Sajili.
Simba tayari shakata tamaa kwamba yani wenyewe anaonyesha bora liishe, bora liende tu.
Bora liende.
Shama sababu wanajua mpinzani anayeongoza ligi ni wa namna gani. Kwamba na Yanga palipo jicho lake lipo kwenye NBC, kwenye FA.
FA.
Kwa hiyo ni ngumu kusema apoteze hii nafasi ambayo ipo nao kwa sasa. Kwa kilichobaki hapo ni kusema tu kwamba huwezi kusema kwamba Yanga bingwa sababu ligi haikuisha.
Ligi haijaisha.
Ila kuna mechi chache zimebaki Yanga ili aweze kuwa bingwa, kama mechi 2 ama 3. Na unasema kuna uwezekano Yanga akatangazia ubingwa Dodoma.
Dodoma.
Sasa piga mahesabu kutoka hapa mpaka mechi ya Dodoma bado mechi ngapi? Kwa si ni mechi 2 ama 3 ya Yanga kuwa bingwa. Kwa hiyo ni rahisi mno, yani wala yeye alipingiki hilo.
Labda Mungu tu aite shani zake, aamue sasa Mungu mwenyewe kusimamia show. Nataka bingwa awe Azam. Inawezekana.
Kwa maana hiyo sasa Ricardo Momo hapo kwenye nafasi ya pili hapo, nani unamuona akienda kuichukua nafasi ya pili?
Ukiangalia kwa jinsi kwa fomu ya Azam na Simba sasa hivi, Azam msimu huu ana fomu nzuri. Kwa sababu kuna mambo kayafanya ambayo hajawahi kufanya misimu mingi iliyopita. Ana bishara zote za Azam za kuwa mshindi wa pili. Kwa sababu alionyesha bishara za kuwa bingwa pia, lakini kakutana na mbora mwenzie zaidi, anaweza kuwa bingwa ambaye ni Yanga. Kwa hiyo kwa jinsi Azam fomu yao walivyoionyesha, na hata ukiangalia katika mashindano Azam bado yupo kwenye FA, kwenye NBC, mbio zake za ubingwa kuziangalia namna alivyokuwa anapata ushindi, anavyoshinda zile mechi zake, yani ashindi kama zamani kwa tabu, anashinda kama mtu ana uwezo wa kufanyaje, wa kupata matokeo. Kwa hiyo Simba imebaki tu ile jina lao kwamba Simba Sports Club. Hii hata kimchezo ukiwatazama kihari, ukiangalia kuanzia kwenye uongozi wao, benchi la ufundi, wachezaji, yani haikuoneshi kwamba kuna jambo wanalihitaji katika msimu huu, kwa sababu tayari washapoteza FA, washapoteza klabu bingwa kwenye ligi tayari washaona ubingwa, washafanyaje, washapoteza. Kwa kilichobaki ni kuwania nafasi ya pili. Nafasi ya pili pia ukimwangalia Azam mwenyewe ana advantage, sababu hata Simba ashinda mechi zake zote, Azam bado anamwacha pointi. Na Azam ukiangalia hapo mchezo mgumu umebaki na mwenyewe Simba mwenyewe peke yake. Shaifa mzuri, ana mechi chache ambazo zimebaki za kushinda Azam. Nampa nafasi kubwa sana Azam ya kuwa nafasi ya pili kuliko Simba. Labda itokee tu ya mpira nao, mpira nao na mambo yake.
Sasa Ricardo, jana uliona live ya engineer?
Nimeona
Bwana kuna ZANDANIII hapo, hebu tufungulie kodi kidogo.
hiyo. Nani?
Kuna kodi imefichwa hapo, wewe kama mtu wa ZANDANIII kidogo, hebu tuibie siri kidogo.
Usihangaike humo. Yanga miaka yote wanampendaga Chama.
Kwa ni Chama mtu mwenyewe.
Yaani Yanga miaka yote wanampenda Chama. Kama anapatikana kirahisi Chama msimu huu hawezi kumwacha.
Na unaona kabisa Yanga na I mean Chama akienda Yanga. Na iko wazi kabisa.
Yaani Yanga miaka yote huwa anampenda Chama. Na kama anapatikana kirahisi msimu huu basi hawezi kumwacha.
Shughuli inakuwa imeisha.
Kwa sababu gani? Mimi wanapendaga katika sote, tunaambiaga mtu katika mpira lazima uwe na roho mbaya. Yaani jua kutumia wakati wako.
Sahihi.
Mfano wakati wa Simba ndio wakati wao. Walikuwa waache Yanga na mchezaji mzuri yote. Wakiona mzuri beba naweka kwao. Kakolanya sijui jo pumzika hapa. Yanga pale akaona makipa anataabika pale. Akaja nani sijui Biladi Morrison akaenda afadhali akamwambia wewe njoo hapa.
Njoo.
Umeona vizuri? Kwa hiyo Yanga ni wakati wao. Kama ni wakati wao watakiwa utumie vizuri. Yaani spend kweli wakati wako yani. Kwa hiyo ukiona adui yako labda ni mdhaifu, ila ana afadhali sehemu fulani, basi mdhofishe tu. Vunja, dhofisha, beba, tia. Atacheza wapi? Atajua mwalimu mwenyewe atacheza wapi.
Utacheza wapi?
Ndio mpira unataka namna hiyo.
Sawa Ricardo, lakini bado kuna sakata la Kibu Denis. Kile ambacho kinaendelea kwake kimezidi kuteka anga kweli kweli. Ukisogea kwenye vijiwe vya wauza kahawa, unazungumza sakata la Kibu Denis, kila mtu anatoa takwimu zake, kila mtu ana tafakari yake. Lakini kwa upande wako Ricardo Momo, huoni kama inakwenda kuleta shida na hali ya sasa ya Simba ilivyo?
Sasa unajua mchezaji siku zote kwa unajua watu watakaofahamu kitu kimoja. Hawa wachezaji wanapotoka huko mikoani wakija huku kwenye timu za mjini, msimu wa kwanza huwa hawana makali ya kunegotiate vizuri mkataba. Yeye akipigiwa simu, bwana Simba nakutaka, yeye anapagana ile Simba. Kwa achofanya yeye, Simba itamwambia bwana sisi tunakupa kiasi fulani. Au bwana sisi tutakupa kiasi fulani, sawa, haina shida. Kwa hiyo yeye unaweza kukutana anatumika watu kupata hela wakati yeye hapati hela. Anaweza kupata hela ndogo sana katika dili lake. Kwa kukuta watu wanapata hela nyingi kuliko yeye mchezaji. Kisa nini? Kwa sababu kutoka klabu ndogo huko akutegemea timu kama Simba ama Yanga kufanyaje kumtaka. Kwa hiyo anapokuja mchezaji sasa akaonesha uwezo na akahisi kabisa kama mimi ni uwezo nilouonesha, sikosi ofa nje, sikosi ofa ndani, timu yote hapa sikosi ofa ya kunitaka mimi. Kwa lazima mchezaji naye sasa uwe muda wake wa kunufaika wa kupata pesa. Sio unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Kwa sababu inasemekana kabisa za ndani kabisa katika moja ya sajili ya huyu mchezaji huyu, sasa hapa simtaji huyo, ushamjua vizuri. Msimu miwili nyuma saini yake ilionekana kama milioni 200 na kitu, lakini hakupata hiyo.
Bwana we.
Sio unaelewa vizuri? Kwa sababu wakati mwingine mtu anakwenda kwenye hasira zake zile. Kuna mimi nishakumwaga wino fomu ambayo saa nyingine ina Kiasi fulani, lakini mimi sikupata hicho.
Kiasi fulani ndio.
Sasa huu ndio muda wangu na mimi wa kupata hiyo kiasi. Kwa hiyo hapo anakuwa tena tayari kashakuwa, kwa sababu yeye katumia platform yenu kujitangaza na kujionyesha uwezo wake. Yanga hapo umeuona, Azam umeuona uwezo wake, EF umeuona uwezo wake, vilabu vya nje pia vimeona uwezo wake. Kwa hiyo ana nafasi kubwa sana ya kupata klabu yote katika nchi hii ambayo kubwa ikisikia bana Chibu yuko free, nani Chibu, nani Kibu yupo free agent. Ushafahamu vizuri? Kwa hiyo hatakuwa na haraka, hatakuwa na hofu ya kukutajia nyinyi kile ambacho anachokitaka yeye. Kwa hiyo kama klabu unataka umbakie mchezaji wako bora, ni muda wake na yeye sasa kumsikiliza nini anataka. Kwa sababu mchezaji mpira umri wake wa mpira ni maisha mafupi sana. Asipopata kipindi hiki wakati yuko bora atapata lini? Kabla nikuulize wewe.
Haiwezekani kupata.
Ndio baada Faisal aliposikia ile ofa ya Azam ndio ilimchanganya ile. Kwa na mimi nisipopata hapa wakati huu nitapata wapi? Huu ndio muda wa kupata huu. Leo hii yupo pale Azam unamwona Faisal ndio anacheza mpira katika kuliko misimu yote ambayo alikuwa anacheza Faisal mpira. Yaani msimu wa Faisal anacheza mpira vizuri kabisa. Kwa sababu kuna riziki inapatikana kubwa kwa upande wake. Kwa hata huyu Kibu Dennis kwa kiwango alichokionyesha hii misimu kuanzia msimu ulioisha na msimu huu unauona huu, Kibu anastahili kusema anachokitaka. Ushafahamu mzuri. Huna anachokitaka basi ni mwache tu afungue milango naye akatafuta sehemu nyingine riziki aipate ile ambayo anaitaka yeye. Ndio muda wake huu.
Sawa sawa.
Atakula wapi sasa?
Lakini Ricardo, miongoni mwa tafakari hizo ambazo wadau wa soka hao hao wamezungumza, nasemekana Kibu kaikiwa hela ndefu sana, milioni 500 mpaka 600 wamefika, lakini bado watu wanasema kwamba ni muda sasa wa viongozi kutumia ni hela hiyo, wanaweza kumpata mchezaji mwingine zaidi ya Kibu.
Sasa wakiona wao ni sahihi kufanya maboresho kwa mtu mwingine wafanye, lakini mimi nachopinga mimi kumuona mchezaji kama hana akili anapokuwa na msimamo wake. Mwisho wa siku tunakwepa yale ambayo mtu kalazwa Muhimbili, magrupu ya WhatsApp mtu achangiwe. Hao ndo mabaya. Mpeni haki yake mchezaji. Wakiona viongozi bana huyu anatufaa, ni muhimu kwetu, basi wamsikize anachokitaka, nini anachokitaka apewe. Shamba mzuri, kwa sababu kaonesha uwezo wake kweli, si ndio? Wakiona hastahili kupewa hicho, wamruhusu aende akachukua sehemu nyingine. Ndio mpira upo namna hiyo. Hata Ulaya watu wanashindana Ulaya. Mfano nani ilikuwa nani ule and Herrera ule Spain ule, mpaka anaondoka pale United pale, sababu walishindwana kimaslahi na klabu yake. Klabu atakumpa sube yani alikuwa anataka 200,000 mshahara. Klabu kama sisi hatukupi 200,000. Akasema basi haina shida. PSG imetoa 200,000, kaenda PSG. Si jambo baya kushindwana, ipo hata Ulaya tunashindwana. Nyinyi mnaangalia pale mnapoweza kujikuna. Sisi bado tunajikuna hapa. Huwezi kujikuna hapa, basi acha.
Sawa. Sawa. Ikatokea labda Kibu akafanikiwa kwenda ndani ya klabu Young Africans. Bwana Kibu anaweza kupata nafasi ya kucheza Young Africans ukimtazama na mpinzani wake.
Anaweza kucheza. Anaweza kucheza.
Kwako wewe Okra na Kibu nani bora?
Bwana hiyo ni mtihani bwana. Kwa jinsi Kibu alichokifanya misimu miwili, siwezi kusema bora ni nani. Unajua ukitazama kila mtu ana vitu vyake ambavyo Mungu kampa. Lakini unaangalia nani ambaye msimu umemkubali zaidi. Kibu ni mchezaji ambaye ameonyesha kiwango kikubwa sana katika misimu miwili. Kwa uwezo kumfananisha na mtu yote kwa sasa katika mawinga ambayo tunaona hapa.
Sawa sawa.
Kibu achana na hiyo kufunga. Kufunga ni kitu kingine. Tuangalie impact jinsi anavyoisaidia timu yake.
Anavyojituma. Sawa sawa, lakini Ricardo Momo, unadhani timu nyingine zinafanikiwa wapi na timu nyingine zinafeli wapi?
Management tu basi. Uongozi tu ukiwa imara basi umefanikiwa.
Kila kitu kinakuwa sawa. Leo kuna mchezo wa Simba dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo muhimu kweli kweli. Endapo mmoja akapoteza, nini kitakwenda kutokea? Ukiangalia ndo ligi na kwenda kuisha.
Yaani Simba akipoteza maana yake anazidi kujiweka nafasi mbaya kushika nafasi ya pili. Mtibwa akipoteza anazidi kujiweka nafasi mbaya ya kushuka daraja. Sare pia wote hazifai. At least kidogo kwa Mtibwa anaweza ikawa na manufaa sare labda. Lakini kwa Simba pia sare haimfai. Kwa wote wanatakiwa ushindi. Sasa hapo mtihani hapo.
Na leo Chama hayupo, Kibu Dennis hayupo.
Hiyo kama watu ambao wanasema baharini hiyo, mji mrefu nani mfupi nani?
Ndio.
Mpaka Simba bila Chama.
Kwani haiwezekani?
Hapana, uzuri mechi ipo hapa Dar es Salaam.
Azam. Ipo Azam.
Mtibwa wako vizuri sana. Simba anapata matokeo mazuri.
Kwa matumaini machache sana ya Mtibwa kushinda.
Simba anapata matokeo mazuri leo.
Sawa sawa, pengine lolote la kuzungumza?
Sina. Tumemaliza.
Acha la kwangu huna.
Sina.
Bwana huyu ni Ricardo Momo, mzee wa ZANDANI kabisa. Umeweza kumsikia kwa namna ambavyo amezungumza tathmini yake kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwa Kibu Denis, lakini pia kwa Clatous Chota Chama. Mimi sijui ligi hii inakwenda kumalizikaje na nani kuondoka na ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni Amani Ndimbo.